Ni wamejaribu kuniamsha kila design, siamuki. Ikabidi tu wanibebe wanilete nje, ndio nikaamka. Sasa second time ilikuwa niko kwa nyumba. Sasa Freddy ako bado hajaingia, nimeshafunga mlango. Hata wanaingiza kijiti hivi wananigonga gonga, siamuki, wakadhani nimekufa. Walikata window kaingia. Unaona?
After saa kuingia kwa nyumba ukaamuka ama?
Eh, waliniguza nikaamuka tena.
Eh,
Basi tu umekufa wewe.
ulikuwa umekufa.
But
Huko nako chura na nini? Na farasi ya white.
hiyo ni twice. Hiyo ni vitu yenye imenihappenia twice. Eh, lakini wapi? Si hata twice. Kuna siku ingine, kesi unakumbuka, si unajua Clint nilienda pia kuona Clint alikuwa anaishi hapa hiyo time. Alikuwa tacho. Unakumbuka hiyo story?
Mi sorry, sikumbuki.
Ile yenye nilienda kwake, imagine nilienda nilienda kwa Clint, ni best yangu, nilienda tu kwake hapo, ilikuwa Umeri hapo.
Kumbuka aje. Inakuwa kichwa kubwa.
Sasa tukakaa, tukapika, tukapiga tu story, tukapika, tukakula. Kafika around sijui saa 8 ya usiku, saa mimi nikatoka nje ili kujisaidia. Unajua hizi ma nyumba single, nyumba single hiyo, unaenda unatoka unaenda choo nje. Kutoka nje nilianguka chini nikafaint. Nilianguka chini.
Ama ulikuwa na kifafa?
Ah,
Ulikuwa umekula?
sijui nilifaint nikaamka. Chenye ilifanya nikajua time yenye nilikuwa nimeona time nikitoka nje. So nilianguka, kuamka niliamka kitu saa 10. Na kama uchungulia ishaanza kuniingilia hadi kwa masikio.
Eh.
Hiyo ni kifo ya pili tena.
Hiyo ni ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu. Sasa ya nne ilianza kuingia, ilikuwa imeanza nilitoka kwa
Chungulia akiingilia kwa masikio.
So unajua sasa alikuwa amebaki hapo
20.
Bwa, hiyo ni hatari.
chini kwa muda.
Ya, sasa ya nne nikiwa 48.
Mm.
Nilitoka nje pia the same case. Nikaanguka pia nikafaint. Though hiyo ilikuwa tu kidogo around something like 15 minutes.
Mm.
Nikaamka.
Mm.
Basa venye niliexplainia watu, kuna mtu akani explainia, akanipea solution hadi sasa sijai nihappenia.
Mm.
Like ilikuwa mimi nikistuka kwa usingizi natoka tu nje nikienda.
Oh, naifai immediately.
Haifai immediately.
Nafaa unakaa kwanza, baada ya madakika kidogo ndio uamke sasa utoke.
Unakaa kwanza unatulia. Dakika kidogo ndio uamke uende.
Blood circulation ya blood na oxygen.
By the hiyo kitu hata mi ishanifanyikia lakini usho kwa usingizi unastuka afu unaona ni kama unataka kudedi.
Hiyo ni gani tena?
Yaani sasa ati ni kama yaani kuna vile unastuka ni kama unaona ni kama life yake inataka tu kuenda.
Mm.
Yaani unastuka tu ile yenye sijui kama hiyo kitu isha happen yako usingizi.
Oh, ume experience vitu mingi.
Unastuka.
Hmm?
Wewe nafaa uende utembelee mababu
Uje.
But umejua kama chenye nasema hii si just
huko uone watu wa nini. Ya mentor naye, ya mentor ni real.
hiyo ni ukweli. Like cause tangu hiyo day ya Clint hiyo siku, the reason as to why pia nilitake hiyo long, alikuwa amepika na jiko kwa hiyo siku yake, alafu ilikuwa usiku saa ikapika hapo ndani.
Mm. Oxygen pia nini. Mm.
Saa ikakuwa hiyo oxygen
Na mlikuwa mmefunga circulation ya oxygen.
Na time ilikuwa mnapika na jiko jiko nini ilikuwa wazi? Hiyo dirisha zilikuwa wazi.
Mlango zi.
Saa mvua ilikuwa inanyesha saa
Ai ai ai. Sasa hiyo ni carbon.
Alafu of course usiku unajua wengi wanafungaga.
Hiyo ni carbon.
Sasa kutoka nje, kumbuka na hiyo pia kuamuka tu kustuka kutoka tu nje
Hiyo ni
Carbon.
Carbon dioxide.
hiyo.
carbohydrate.
Carbohydrates ni mboga.
Hizo vitu zinachanganyanga carbohydrate na
Lakini nani mentor hata apart from hiyo ni iko advisable
Carbohydrates ni mboga.
carbohydrate.
ni kutokana na madogo na advice ukiamka
Carbohydrates ni mboga.
Tulia
Carbohydrate ni mboga.
ukae kwanza utulie.
By the way ni ukweli. Mimi kwanza hiyo tangu hiyo siku sasa
Lakini sasa inakuanga ni kama mambo ya circulation ya blood, oxygen
unajua si unaijua?
Nini hiyo?
Like ukiamuka kwa usingizi ufai kuamuka tu ukienda.
unasikia kizunguzungu ya utulie kwanza relax.
Unafaa kwanza ukiamuka hiyo tulia kwanza hata kama umekazwa aje,
Ma network zishike.
Unajua?
we tulia kwanza alafu sasa uende uende
Hata na mentor kwa mfano uko kwa usingizi alafu jamaa mentor.
Cause inaambiwanga watu by the way.
Eh.
Hata unajua kwa mfano uko kwa usingizi alafu jamaa akute tu mentor. Unajua paka kuna vile utamwangalia hivi ndo memory rudi ujue ni uje ni TK ama huyu ni trapper mwenye anakuita.
Tuko na daktari hapa anaweza sasa explain your condition. Kwa nini iko advisable ukiamka ukae kwanza Network uvute ndio utoke.
Mimi daktari lakini wa ng'ombe.
Tuko na sindano.
Hiyo ni kitu normal tu, unafaa ukiamuka unatulia kwanza, una relax. Hata macho by the way ukiamuka unafaa
Yeah.
Tulia kwanza, usifungue.
ufungue tu hivi immediately
Immediately.
Hiyo pia waliniambia pia
umeshaanza kuangalia nje.
Hizo ni
hiyo.
Unatulia kwanza.
sheria 10 za usingizi ama gani?
Bana, tu hivyo.
Mimi sielewi, sielewi. Mko na masheria mingi.
By the way ni real.
Mimi nikiamuka nimeamuka.
Una relax kwanza ndio utoke hata nje.
Sasa TK mi siwezi danganya.
Mimi nikiamuka nimeamuka.
Hiyo kitu tangu huyu jamaa niambie na nikafuatilia hata ya macho hiyo still aliniambia zote. Tangu hiyo siku ijaini happenia. Ijaini happenia like nakuanga tu siku hizi naamka tu naenda tu like natulia alafu naamka naenda.
Umetulia kwanza.
Sasa nakuanga tu brain.
But mgeto atapigana.
Mtoto anaamkanga tu.
Ah, mimi naamuka nikiamuka. Unajua akili ya mgeto mimi vile nimefika hapa.
Mgeta anaamka kwanza anapiga simu.
Unajua mgeto akifika sehemu kama hii, anaona kitu kitokea, nini ita happen?
Miaka 45.
Tulia, nini ita happen? Unajua venye mimi nakaa, venye nimekaa hapa na venye na reason ni tofauti.
Dakika tu 3.
Maybe watu wanatakiwa utakiwa upumzike
Sikia, mimi nafikiria kujilipa. Nimeshaona nini naweza amuka haya hapa. Hebu mulika huko. Wewe, angalia. Nimeshaona kitu yote kitoka tu ile nimeshajilipa nayo.
Ni hela.
Eh.
Umeshajilipa umeenda.
Nimeshajilipa nimeenda.
Sasa una.